Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Opposition strong, Mr. Speaker. Na 2027 watu wa Siaya wako na shida sana, wamesema niende senator, tena wanasema niende governor. Mr. Speaker, nitaona venye nitacheza hapo. Mambo ni mingi.
Oria TV.
So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Nataka kuenda kwa mada yenye nasema ajenda yetu ni gani kama maGen Z. Mi ni Gen Z, Mr. Speaker. I'm a strong Gen Z na niko position. Na ajenda yetu ya kwanza, tunataka William Ruto kama president, yeye kama president a step out, Mr. Speaker. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Unajua Ruto anatuliza eti ajenda yetu ni gani? Ajenda yetu ya kwanza ni wewe utoke kwa ofisi. Ukishatoka kwa ofisi tutasema ajenda yetu ukiwa nyumbani. Juu saa hii tukukwambia ajenda yetu taiba. So saa hii hatuambii Ruto ajenda yetu. Ajenda ya pili ya kwamba sisi kama Gen Z tunauliwa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, Uhuru alikuwa president. Na mimi hii sometimes ndio maana sitakangi kuingilia Uhuru sana. Uhuru ni mtu, by the way, kama mtu amefanya vizuri tuseme tu. Uhuru ni mtu alikuwa anasikiza ground. Kama ameona imechemuka, utaona jioni ameita press, anasema Wakenya nimewasikiza, hii kitu itatengenezwa. Lakini Ruto ni kichwa ngumu. Eh? Ruto ni kichwa ngumu sana. Ruto ni kichwa ngumu. Mimi nashangaa sana. Jaluo ndiye anafaa kukua kichwa ngumu, lakini ya hii Ruto imezidi. So Mr. President William Samoei Ruto, mimi nakuheshimu, naheshimu ofisi yako, lakini the moment ofisi yako iko na academic dwarf, siwezi heshimu hiyo ofisi tena. Watu kama Murkomen ndio umeweka nini ni CS wa Interior, mtu anasema shoot to kill, wanaua Gen Zs. Ajenda ya Gen Zs mwezi maliza. Gen Z moja akikufa anafufua 10 wenye walikufa, hatuwezi malizika. So sisi ni watu tuko hapo na tusongi, na tunataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, mumeua ya kutosha. The moment muna shed hizo blood za maGen Zs, amutaenda sawa, amutaenda sawa. Mumeua wengi sana, na mimi nikilalanga kila usiku maGen Zs wananiletea dream ya kwamba Oria, wewe utaenda siku hii. Mi najua siku nitaenda, najua siku nitaenda.
Wale walikufa, wale Jesu wenye walikufa.
Wale walikufa
Oh.
wananiambia Oria, wewe utaenda siku fulani. Sasa usinanga stress na maisha juu nishajua siku nitaenda, lakini Mungu pia kaniletea dream ya kwamba Oria, wewe ukikufa nitakupea power ya kukuja kufanya revenge kwa wale wamekuwa. Nitanyonga wote, nitanyonga, lazima wakufe venye wanatuua. So mimi nataka kusema hivi ya kwamba William Samoei Ruto, nyinyi ni mapoliticians, musomange Bible, musomange Bible. Naona munasema mumeoa mabinti wenye ni mabishops, musome Bible. Hakuna mahali Mungu anasema uwe mwenzako ndio ugain power, ndio uogopewe. Fanya kitu mzuri ndio uogopewe. Lakini once unafanya vitu mbaya mbaya kwa nchi yetu ya Kenya, we will still criticize you. Na nataka kuambia mambo ya IEBC yenye mmesema, Mr. Speaker. IEBC, mimi sitaki kuongelea IEBC. Wakipenda wapeleke Ruto 10, wakipenda Ruto aende 5. Lakini mi najua napinganga Ruto, lakini najua one term nayo is hard, lakini unajua si eti sasa unipige makofi. Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua musikiza agenda.
Order, order, order.
Ulisema kweli speaker. No, sema bila break.
Mr. Speaker, kitu namaanisha Mr. Speaker, unajua watu wa bunge wanaweza fanya uonekane mtu mbaya, lakini mi nasema ya kwamba kama tuna mpango kwenda one term kwa Ruto ni ngumu, mi naona, lakini kama tuko na mpango ya kwamba Ruto aende one term, ataenda. The moment tunasema Ruto one term na tunasema Kalonzo tosha, Tunajiuza. The moment tunasema Ruto one term, tunaita jina ya Matiang'i, tunajikosea. The moment tunasema Ruto one term, tunaita Wamunyoro Gachagua, tunajikosea. Hao watu wazee wote waende nyumbani. Wazee wote waende nyumbani. Tuangalie watu fresh, fresh blood waingie hapo. Lakini the moment tunasema Ruto one term na Kalonzo wako hapo, au ni ma project. Kalonzo atasema amenishinda, mimi sinanga nguvu, wacheni tu afanye kazi. That's why nasema kama tuna mpango, Ruto atarudi 10. Si wadanganyi. Na mimi hiyo 10 siipendi. Hiyo 10 siipendi. Kwa sababu hiyo 10 Ruto akienda 10 ingine, Mr. Speaker, tutakufa wote. Kuna mtu atabaki hapa. Atafanya revenge. So mimi nawaambia mavijana, 2027 tuchukueni kura. Na huyu chairman wa IEBC, uliza Chebukati chenye aliona. Mr. Speaker, Chebukati alikuwa anatoka kwa mochari, watu bado wanataka kumpiga kofi na amekufa. Na amekufa. So wewe pia jichunge na maisha yako na ukuwe fair 2027. Thank you very much, Mr. Speaker.